رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مصيدا أهلا وخلا ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين، ليته في كل حين.
نستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa naye Mufti Dr. Yusuf Al-Qaradawi akitupatia faida kuhusiana na madrasatu siyam, chuo cha ibada ya funga. Jana tulikuwa na suala la kijana mmoja aliyeuliza kwamba yeye kafanyiwa operation. Operation hiyo si mara moja, si mara mbili. Akaambiwa na daktari kwamba wewe funga ni marufuku, lakini alipojihisi kwamba yeye sasa hivi shaanza kuwa mzima, akajaribu kukhalifu amri ya daktari, akafunga kiasi miaka miwili, akajionea ya kujionea, akalipeleka suala kwa mufti, na tumeona namna gani jana alivyomjibu. Leo insha Allahu taala tutapata suala jingine vile vile, istimalu alhikma, kutumia utoaji wa damu, imma damu hiyo imetolewa kidoleni kwa kuchekiwa malaria, au imetolewa pale pahala inapotolewa hemoglobin kwa ajili ya kuchunguzwa kama inafaa kumsaidia mtu msaada wa damu. Kama kuna mtu anaitwa Mbaruk Khalid Usi anahitajiwa nyumbani na jamaa zake, wapo nje wanamsubiri. Hili ni tangazo limekuja tuku ghafla. Kama mtu anaitwa Mbaruk Khalid Usi anahitajiwa nyumbani, Na jamaa zake hivi sasa wako nje wanamsubiri. Taib, basi ima damu hii tunaoizungumza hapa sasa imetolewa kwenye mwili na pengine mtu huyo ni mfungaji saumu, labda imetolewa kidoleni kwa kuchekiwa BF, anataka kutazama kama malaria anayo au hana. Pengine Muislamu hapa ima atatia wasiwasi mwenyewe au watu watamwambia wewe ushatoa damu mwilini mwako, basi hunafunga tena wewe. Pengine iko hivyo. Au damu yenyewe ni ile inayochekiwa kwa kutolewa katika sehemu ya mkononi hapa, ima amsaidie mtu msaada wa damu au yeye mwenyewe anachekiwa labda kama kuna virusi vya maradhi mabaya na hivi na hivi, au popote pale pengine. Na bila shaka hutumika shindano maalum. Shindano hizo huenda baadhi ya wakati ikawa damu yenyewe asharajia ni sehemu ya juu juu tu imetolewa tu kidogo tu, kama kutazama malaria kwenye kidole tu. Walubus, na wakati mwingine mtu anabidi awekewe kitambaa chenye dawa. Wapi? Katika sehemu zake za siri. Mwenyezi Mungu amemfanyia mtihani, amepatwa na ugonjwa katika sehemu za siri, na inabidi daktari amwekee kitambaa, aidha ni gozi au chochote kile, kama ni utambi labda wa kuvuta uchafu wanahwiha, na mfano wa mambo kama hayo, lisaimi, kwa ajili ya mfungaji. Vipi hukumu yake na funga yake pindipo mtu kafikiwa na mtihani kama huu? Hicho ndio kiini cha maneno. Suala lililopelekwa kwa Daktari Yusuf al-Qaradawi ni kama ifuatavyo: hal tuftiru al-hiqnu, je, humfungulisha mtu jambo la kutolewa damu katika mwili wake? Allati, damu hiyo ambayo fil waridi, inapatikana katika mishipa hasa ya damu, kwenye veins za blood zile, au al-adl, au katika sehemu ya juu juu tu kwenye viungo vya mwili, kama ile ya kidoleni iko juu juu tu karibu, na kuna nyingine inatoka katika mishipa yenyewe ya damu. Wakadhalika alhiknu, na vile vile kuhusu kutolewa damu asharajia iliyoko juu juu, ambayo ni ya utomvu inatiwa jichoni, na wakati mwingine zinakuwa ni drops zenye kumiminwa ndani ya mashikio kutokana na hali alionayo mgonjwa. Na wakati mwingine anaambiwa nyanyua uso juu, drops zende ndani ya pua, kupitia puani amiminiwe mbili tatu. Ndio matibabu yenyewe, lazima afanywe hivyo. Au lubus, au hichi kitambaa chenye dawa ambacho hichi fi fathati sharji, kinawekwa katika mlango wa sehemu ya siri, aidha sehemu hiyo itakuwa ni katika sehemu ya mbele akiwa ni mwanamme au mwanamke, au sehemu ya nyuma akiwa mwanamme au mwanamke. Liajli albawasir, kwa mfano kwa ajili ya ugonjwa wa bawasiri. Bawasiri ni moja katika gonjwa baya sana. Hakuna ugonjwa mzuri, lakini yale maradhi huzidiana kwa daraja, mengine hatari yake inakuwa kubwa zaidi. Bawasiri ni mtu kutoka damu katika sehemu ya nyuma, anafikia kiwango mpaka kukaa kitako hawezi tena.
Mwili wake unapungua kila siku kila siku mpaka anabaki kama si binadamu. Basi ikiwa ni kwa ajili hiyo au ghairiha, au kuwekewa kitambaa hicho ambacho kina dawa kwa ajili ya ugonjwa mwingine wowote ule, hata kama ni majipu yametokezea katika sehemu hizo. Sual limetupwa mbele ya mufti, yuko mbele yetu, ingawa si kwa sura, lakini kimaandishi, na maandishi yameandikwa kwenye kitabu. Si watu wengi wanaweza kufaidika nayo maandishi, lakini alhamdulillah, kwa kuwa tunaweza kudodosa dodosa moja mbili tatu, basi kilichoandikwa mtu mmoja amechungulia, amekiona, anawapatia faida Waislamu wenziwe kwa kinywa. Jawabu amejibu mtu mkubwa sana, ni mufti aliyebobea, aliyetegemewa, na kwa bahati nzuri yu hai mpaka sasa hivi. Wale waliobahatika kuwa na satellite nyumbani, dishi hizi au zile ndogo Arab sets, wanabahatika mara nyingi kumuona Yusuf al-Qaradawi akijibu masuala kwenye television. Ni mmoja katika mwenye falsafa nzuri sana ya kujibia masuala. Jawabu anasema la yajhalu, kwa hakika hapana kujingikiwa, hakuna ujinga, hakuna jambo lisojulikana. La yajhalu ahadun, hajingikiwi yoyote yule, maana asiyam albasiti, na ile maana ya neno funga kwa maana yake nyepesi, lugha nyepesi tu. Kila Muislamu anajua nini maana ya siyam kwa lugha nyepesi. Wa huwa mtoto wa chuoni pia mdogo, miaka 12 au chini ya hapo, ukimuuliza nini maana ya siyam, kwa kuwa kasomeshwa, atakujibu haraka sana, akwambie siyam al-imtinau, ni kujizuilia, anil akli, kutokana na kula, washurbi, na kutokana na kunywa. Hii ndiyo maana ya siyam. Zaidi ya hapo, wa mubashara an-nisa, na kuvaana na wanawake, iwe ni kitendo chenyewe hasa cha ndoa au kwa namna ya kukurubia kutenda tendo la ndoa, kwa maana ya mkumbatio na kubusu na kadhalika na kadhalika. Siyam ina maana ya kujizuilia na haya mambo: kula, kunywa, kuvaana na wanawake. Wahiya umurun, na haya ni mambo ambayo nassa alaiha alquranu, imeyataja waziwazi Qurani tukufu kuwa ni mambo ambayo mfungaji atakiwa ajizuilie nayo. Kujizuilia kwenyewe tokea inaingia alfajiri sadiq, fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad. Hii ni utando wa anga jeupe kutokana na jeusi la giza lile la usiku totoro. Ikiingia alfajiri sadiq, adhana ya mara ya pili ile alfajiri ndiyo alfajiri sadiq, pale inakuwa alkhaytu alabyadu, na khayt alaswad ni kule nyuma unakotoka mpaka adhana ya mwanzo ilipoadhiniwa. Alkhayt alaswad ni utando wa uzi mweusi. Kuanzia pale anatakiwa mtu ajizuile na mambo haya mpaka kuzama kwa jua, japokuwa ni halali mambo yenyewe, lakini katika miiko ya ibada ya funga anatakiwa ajizuilie mtu. Qur'ani imetaja waziwazi mambo hayo. Wala yajhalu ahadun. Anaendelea Dr. Yusuf al-Qaradawi kujibu suala hili kwa kusema, na wala hajingikiwi mtu yoyote. Kadhalika vile vile maana hadhihi al-umur, na maana ya mambo haya Almamnua, ambayo yamezuiliwa. Hakuna Muislamu ambayo anajingikiwa nayo hajafahamu nini maana ya kula, na ni vigumu kutokezea Muislamu ambaye mwenye akili timamu hana ugonjwa wa akili akawa hajafahamu bado nini maana ya kunywa. Jamani, mimi nifahamisheni kunywa huku kulikozuiliwa, kunywa gani huku? Faqad kana, kwa hakika ilikuwa, yafahamuha, wanafahamu maana ya kula na kunywa, hata wale ambao budatul arabi, wajinga katika mabedui. Tokea hapo bedui ni mjinga, halafu mjinga katika ubedui. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu mabedui kwa tamko la al-a'rabu na sio arabiyun. Iko tofauti baina arabu na arabii. Arabii ni yule mtu ambaye ana kabila la Kiarabu, na hata Qur'ani imekuja bilisanin arabiyin mubin, kwa lugha ya Kiarabu iliyokuwa inabainisha waziwazi fasaha ya maneno yake. Arabiyun ni Mwarabu, lakini al-arabu ni bedui ambaye anaishi majangwani. Anaweza akawa ni bedui ya Kiarabu, anaweza akawa ni bedui katika Red Indian, anaweza akawa ni bedui katika Masai, anaweza akawa ni bedui katika Mswahili yoyote mwingine, na anaweza akawa ni bedui katika Mwingereza, anaweza akawa bedui wa Kimarekani. Bedui ni bedui. Aghlabu watu hawa wanakuwa hawana ustaarabu, hawaishi na mchanganyiko wa watu ndani ya miji, wanakuwa peke yao majangwani, wao na ufugaji na ufugaji na wao. Ujinga umewaelekea zaidi kuliko elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasulihi, kwenye sura At-Tauba. Al-a'rabu, mabedui wa kabila lolote lile, ashaddu kufran wa nifaqan, wanakuwa na ukafiri shadidi zaidi na unafiki mkubwa zaidi. Wa ajdaru, na imeelekea zaidi wao mabedui, alla ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasulihi, kwamba wasitambue mipaka ya sheria aliyoteremsha Mwenyezi Mungu juu ya mtume wake. Kwa nini? Kwa sababu anaishi majangwani, anaweka hema lake pale, ndani ya hema akishikwa na haja ndogo atafanya haja ndogo ndani ya hema lake lile lile, na hapo anapofanya haja ndogo yuko mkewe hapo anamuona, na kuna binti yake mwanamwali anamuona vile vile, na kuna mwanawe kiume bale nzima anamshuhudia baba yake anafanya haja ndogo ndani ya hema lao. Hii ndiyo tabia ya kibedui. Bedui mmoja kaja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, Masjid Nabawi, msikiti ambao mtu akipata bahati ya kufika pale akaswali swala moja tu, basi inakuwa ni bora kuliko swala 1000 katika misikiti mingine duniani, ukitoa Baitul Maqdis na ukitoa Masjidil Haram. Misikiti mingine yote duniani ni mara 1000. Na iko kauli ya Mtume isemayo kwamba atakayepata vipindi 40 ndani ya msikiti wangu huu wa Madina, katika vipindi 40 hivyo mutawaliyatin, hakukosa takbira hata siku moja ya kuhirimia imam ya mwanzo ile, ikifungwa sala Allahu Akbar, yuko pale yeye na yeye Allahu Akbar. Vikitimia vipindi 40, anasema haramun ala jasadihi annar, ni haramu kwenye mwili wake kuguswa na moto. Mimi Muhammad nachukua dhamana. Na unafiki na ukafiri unakuwa uko mbali sana na yeye. Haambiwi kuwa hatofanya makosa, hapana, lakini ukafiri uko mbali na yeye na unafiki. Makosa yeye kama binadamu amezamishwa na Mtume, kullu bni adama khata'un. Basi tukirejea kwa tabia ya kibedui, Kaja bedui katika msikiti wa Mtume ulio bora kama hivyo, na wakati ule msikiti haukutandikwa mazulia wala mkeka wala chochote kile, ni mchanga mtupu. Hawakuwa na nafasi Waislamu wakati ule ya kufanya decoration katika nyumba hata za ibada. Ilikuwa ni wakati mgumu, jihadi ndo kipaumbele siku zote, na ilmu inayoshuka ya Qur'ani ilikuwa ndo haja kubwa yao wao. Kwa hivyo ule msikiti ulikuwa ni kiasi cha kuzuia jua na mvua basi, wakisujudu juu ya mchanga, na wakati mwingine mchanga una mawe yanaumiza kwenye kipaji cha uso, wakistahimili hivyo hivyo. Kaja bedui mmoja siku moja, yeye Muislamu, kasikia kuna dini, kapenda imani, kakubali, kajikalia kitako katika kona mojawapo katika kona za msikiti wa Mtume, kasikiliza dini pale inazungumzwa, haja imemshika ndogo maskini, kwa tabia ya kibedui na ile sura ya msikiti ambayo ikijionyesha mchanga tupu chini. Alikunja nkunja shuka zake bedui, akamwaga haja yake ndogo ndani ya msikiti. Ndo bedui alivyo huyo, mambo yake yanakuwa kijingajinga. Kabila lolote la kibedui, hata kama ni Marekani, Mwingereza, Mfaransa, yoyote yule, mambo yake ni ya kijinga jinga tu, hana ilmu, amekuwa shadidi kwenye ukafiri na unafiki. Ndo unaona watu wanaoishi mashamba wanakuwa wao vile vile wanaweza kuitwa mabedui vile vile, hawachanganyiki kwenye miji wakaingiana na watu wakasikiliza ilmu za dini semaje, wao na pori na pori na wao na wanyama na wanyama na wao. Kwa hivyo akishikwa na haja ya matumizi, bedui anaweza akafanya ghushi sana, kwa sababu hana ilmu yoyote, hana imani na hana takwa. Anaweza akamuuzia mtu pakacha za makaa juu, akaweka mtando wa makaa makubwa makubwa mazuri mazuri, lakini hatimaye kuna majani matupu chini na chenga ndogo ndogo chini. Mambo hayo hayafanyi Muislamu mwenye elimu yake, anafanya bedui. Bedui anaweza akachukua chakula katika matunda, haja yake ya matumizi imemfika, akaona ngoja nitawapelekea mjini. Watu mjini rahisi kuwala bwana, mjini bwana, mji ndo mji bwana, chochote ukikipeleka wewe utakumba noti tu bwana. Hana fikra kwamba Mwenyezi Mungu anaghadhibika kwa viumbe wake kuuziwa kitu akadanganywa. Hataki Mwenyezi Mungu kuuziwa katika matunda aliyoumba yeye mwenyewe, mabichi mabichi, machanga machanga, hataki. Mtume Mwenyezi Mungu amesema tunda lisiuzwe wala lisiliwe hata yabdua salahiyatuha, mpaka idhihiri kufaa kwake. Alipoulizwa kufaa kwake ni vipi, alisema mpaka idhihiri manjano yake tunda au wekundu wake. Kuna baadhi ya matunda kufaa kwake, kupea kwake ni kupiga manjano, na mengine kupea kwake ni kupiga wekundu, na mengine kupea kwake ni kuanza kutoka harufu ya tunda lile. Bedui hajali mambo hayo, anachimba shimo bedui, anafukia, anapiga moto barabara. Ukiona ndizi mbivu wewe au pukusa au nyingine itakuvutia uone, hii futari rasmi. Ala, sivyo ilivyo bwana. Kumbe dubasha gumu gumu lisilolika, bedui kalitia moto, hakujali anakwenda kumuuzia mwenzake Muislamu, kalitia moto haliliki baya. Hata kama utamwekea paka naye vile vile kionja na kwenda zake. Hakadha. Sasa tunarejea hapa kwenye jawabu ya Dr. Yusuf Qaradawi, anasema kuhusu bedui na ibada ya saum, neno saum na mambo yote ambayo yamezuiliwa kwa mfungaji. Anasema faqad kana yafahamuha, walikuwa wakifahamu mambo hayo yaliyozuiliwa kwa mfungaji. Budatul arabi, hata wale wajinga wa kibedui wakifahamu. Tokea hapo bedui, alafu mjinga kibedui. Fi ahadi nubuwa, katika zama za Mtume Muhammad yuhai, wakifahamu kwamba maana ya saumu ni kujizuilia kula na kunywa, na ilikuwa tafsiri ya kula hataki nyingine, anajua nini maana ya kula na kunywa, anajua maana yake nini.
Na katika mambo yaliyozuiliwa kufunga, basi anayajua nini maana ya kuzuiliwa matamanio ya mtu kadha kadha, anajua ya bedui. Walam yahtaju, na wala hawakuhitajia fi fahmi maana alakli, katika kufahamu maana ya kula au shurbi, au kufahamu maana ya kunywa, hawakuwa wakihitaji ila hududin, kwenye mipaka ya kisheria. Huku kula huku mpaka wake ni kupi, kula iwe ni namna gani, hawakuwa wakitaka hivyo. Wa taarifatin, hawakuwa wakihitajia taarifa mbalimbali mantikia za kimatamshi au za kilogic kuhusu kula na kunywa, wakifahamu hivyo hivyo tu basi, hata mbidui. Wala yajhalu ahadun, anaendelea kusema Dr. Yusuf al-Qaradawi kwamba vile vile hajingikiwi yoyote yule, kadhalika vile vile alhikmata alula lisiyam, na ile hikma ya mwanzo ya ibada ya funga, hakuna mtu anayojingikiwa na hikma hiyo. Hata mtoto mdogo wa chuoni anaijua hikma ya funga ile ya mwanzo. Nyingine za falsafa hizo za kiroho mbali, ile hikma ya mwanzo inajulikana. Kwa nini watu wakaambiwa wajizuilie kula na kunywa na matamanio? Wanajua watu wote hikma yake. Wahia, hikma hiyo si nyingine isipokuwa idharu al-ubudiyya, ni kudhihirisha matendo ya ibada, kwani funga ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Kwa hivyo wazi wazi hujulikana kwamba ni kudhihirisha matendo ya ibada. Kwa nani? Lillahi ta'ala, yanatendwa kwa ajili ya radhi ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Bitarki shahawati, kwa kuacha matamanio aljasadi ya kiwiliwili. Talaban, anawacha mtu matamanio ya kiwiliwili, kula, kunywa, kutamani maingiliano ya mwanamke na mwanamme, matamanio yote ya kiwiliwili anayawacha kwa kutafuta limardhatihi subhanahu wa ta'ala, radhi zake Mwenyezi Mungu mtukufu, kama qala, kama alivyosema yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu fil hadithi al-qudusi al-jalil, katika maneno matakatifu makubwa mno. Mwenyezi Mungu anasema kullu amali ibni adama lahu, kila tendo la mwanadamu ni lake mwenyewe, swala, hija, zaka, hivi na hivi, zake mwenyewe. Illa saumu, isipokuwa ibada ya funga, fa innahu li, hii ikitendwa ni yangu mimi funga hii, funga special yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiyo mlipaji wa hiyo funga. Kwa nini? Kwa sababu mfungaji yadau, anawacha taamahu, chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji chake, wa shahwatahu, na matamanio yake, min ajli, si kwa mwingine ila kwa ajili yangu mimi. Hadithi kudusi imekuja na maneno ya waziwazi kuhusu mambo ya funga. Hikma yake ya mwanzo al-ubudiyya, idhar al-ubudiyya, kudhihirisha matendo ya ibada. Hii ni hikma ambayo kila Muislamu anaijua. Sasa anasema wa idha tabayyana, pindi kama inabainika, dhalika, mambo hayo, raaina, sisi tumeona kwa mujibu wa ilmu yetu, tumeona kutokana na suala lililoulizwa, kutoa damu mwilini, kuwekewa mtu kitambaa cha dawa katika sehemu yake ya siri, nyuma au mbele, wakati mwingine kutiwa matone ndani ya mashikio, ndani ya pua, na matone yale tabaan yakiwa yametiwa puani hudondokea kwenye koo, unahisi hayo yamepenya, na mambo kama hayo. Anasema sasa Kardhawi, ikiwa imebainika vizuri ndani ya masikio ya watu na maneno hayo yamekwenda kutua ndani ya nyoyo tulioyazungumza kuhusu habari ya funga, na kwamba haijingikiwi na Muislamu yoyote, hasa katika ile hikima yake ya mwanzo. Raaina, sisi tumeona, anna, Taata alhikna, ya kwamba kutoa damu bianwaiha, kwa zile namna zake zilivyo, na iwe ya kidoleni kwa ajili ya kutizama homa ya malaria, au ya mkononi kwa ajili ya kutizamwa damu yake ni gurupu gani yeye, au kuchunguzwa maradhi mbalimbali, au vile vile ana kiwango gani kwamba anaweza kumsaidia mtu au yeye mwenyewe atakasaidiwe. Damu inabidi itolewe mwilini, itizamwe, huyu aliokuja hapa kumsaidia mtu msaada damu, yeye anaweza kumsaidia, kiwango anacho, anaweza kuvuka 80 huyu? Akiwa chini ya hapo, kwa hakika milango ya 60, 50, yeye mwenyewe hapo hapo ende akapige mbiu ya mgambo, jamani, nyie mimi taabani, nilikuwa sijijui kama taabani, na nyinyi mnaniona mimi mtwana mmoja mzima miraba minne, nimekwenda juu, nimenenepa, kumbe sina kitu maskini. Basi damu ile hutolewa mwilini ikatazamwa. Wastimalu almarahim, na kutumia mambo ya malham ya kupakapaka mwilini, wakati mwingine inapakwa shikioni, ndani ya pua na hivi na hivi. Wanahwiha, na mfano wa mambo hayo, mimma dhakarahu sail, katika yale aliyoyataja mwenye kuuliza suala hili. Anasema Dr. Yusuf Qaradawi, mambo hayo laisa aklan, siyo kula chakula abadan, wala shurban, wala haiambiwi ni kinywaji mtu kanywa, kwani kunywa kunajulikana na kula kunajulikana waziwazi. Kuwekewa mtu matone katika mashikio, hata kama yatakwenda kwenye koo, haambiwi kwamba kanywa maji, wala kupitia kwenye pua haambiwi kwamba kanywa, na wala damu iliyomtoka katika mwili wake haambiwi kwamba vile vile imetumika njia ya malaji hapo kwa kinywani. Laisa aklan wala shurban fi lughatin, si katika lugha ya Kiarabu, wala urfin, wala si katika utambuzi inavyoeleweka na ilivyozoeleka na Waislamu wote. Tena anasema wala tunafi qasda shari'i, na wala mambo hayo akifanyiwa mtu hayakanushi kusudio la sheria. Mina siyami, kuwemo yeye ndani ya ibada ya funga, kufanya mambo yale hayakanushi funga yake abadan. Anaweza mtu akatoa damu ili kumsaidia mwenzake na bado akabaki katika saumu, isipokuwa daktari akimpima tena mara ya pili na akamwambia kwamba sasa hivi itabidi upate wewe kikombe cha kofi nzito sasa hivi, au hali yako tunaiogopea kwamba hufiki nyumbani utaanguka, baada ya kutoa painti mbili kumsaidia mtu. Bila shaka amekuwa amereduce damu yake kiwango kikubwa, na pale akaonekana kwamba anayumba yumba. Je, mbona hivyo? Ah, naona kizunguzungu. Kaa kitako bwana, subiri kidogo. Na kwa hali ulionayo sasa hivi huwezi kwenda nyumbani, na sasa hivi inabidi tukupige kombe moja zuri sana la kofi nzito, urejeshe chochote katika mwili wake. Ama hapo sasa funga itakuwa kweli haifai kwake. Lakini katoa kipainti kimoja tu, na alikuwa yeye kwa hakika mashallah, Mwenyezi Mungu amemruzuku, ana over 100, asilimia kaivuka, yuko kwenye 100, na ikimsumbua damu yeye mwenyewe kule kutolewa sasa ni alfa, ndio afueni yake, ndio afadhali yake, atapata sasa kuishi vizuri. Kuna baadhi ya watu mishipa yao kwa hakika ya damu haitaki kula kitu gani wala kitu gani, automatically yeye chochote anachokila yeye kwake yeye anapata damu nyingi sana, hata kama dagala tonge kwa tonge kwake litamtia damu sana. Tungule tu mbichi hizi kama tabwagia moja mbili tatu lao masalale, vitu vinamiminika kwa wingi. Basi tahamaki, unamwona kijitu chembamba kimekonda kifefe du, kumbe ana damu nyingi bila kiasi. Basi Katoa painti moja pale kumsaidia mtu, kaonekana kwamba yuko mzima kabisa jadidi, na kabakisha 90 nzima pale anayo, anakwenda zake Bukhari, hajulikani kabisa kama katoa damu. Yule saumu yake anaweza kuendelea nayo kabisa kabisa, mfungaji haambiwi kwamba katoa kitu na hivi na hivi. Fahiya lidhalika, basi mambo hayo kwa ajili hiyo, anasema Dr. Yusuf al-Qaradawi, la tuftiru, hayamfungulishi mwenye kufunga hata kijeraha kilichopo katika sehemu ya siri. Pengine hapo alipo ni mtu mzima na hakufanyiwa jando, hakufanyiwa tohara mpaka mtu mzima, labda alikuwa si Muislamu katika dini nyingine, sasa kasilimu ghafla, watu wakamwambia ni sunna, kuna sunna ya kimaumbile, si lazim kabisa, lakini kulifanya jambo hilo ni kufuata sunna al-anbiyai, mwenendo wa mitume, na una faida zake. Kuna usafi wa kiwiliwili, likiondoka lile funiko liliyoko kwa mwanamume katika sehemu ya siri kabla ya kutahiriwa, likiondoshwa funiko lile ni usafi. Funiko lile hufuga maradhi. Kila anapokwenda haja ndogo mwanamume, basi drop moja moja za choo kidogo huwa kinakuja kina store, kinalimbikana kwenye dubasha lile alkhulfa, na kwenye mrundiko ule mara anaweza kupata maradhi, watu wakahangaika, hawajui hasa nini kimemsibu, kumbe ni uchafu unaorundikana pale. Sikwambii tena aje akutane kwenye matendo ya kiwiliwili sasa na mwanamke ambaye ni mchafu wa mambo, aje akutane naye, basi moja kwa moja gozi lile alilonalo, na kama hakuchukua uangalifu wa kujisugua upesi upesi, analimbika mara moja ugonjwa mbaya sana. Haya magonjwa haya kuambukiza haya ya zinaa haya mara nyingi yamesababishwa na watu ambao hawakufanyiwa sunna ya kimaumbile kwa upande wa wanaume, lakini kwa upande wa wanaume, lakini kwa wanawake hakuna sunna hiyo. Ni maonevu tu, wanaonewa tu, ni dhulma tu, na ni ujinga uliopita mpaka tu. Kufanyiwa tohara wanawake si kitu ambacho Kiislamu kinakubalika, hakuna. Lakini kwa wanaume ni sunnatul anbiyai, si kitu cha lazima kwamba mtu ataingia dhambini, labda sala zake hazikubaliwi kama hakufanyiwa tohara. La, ndani ya kitabu cha Fiqh Sunna Said Sabiq ameandika ya kwamba Nabii Allah Ibrahim amepewa amri na Mola wake katika umri wa miaka 70 kwamba sasa mzee, ondosha dude hilo. Hivyo niliondoshe namna gani? Liondoshe, tumia chombo chako chochote kile cha ala unachokitumia kukatia katia katia na hivi na hivi, ondosha dua. Hii ni sunna ya anbiyai. Inasemekana kwamba amefanya hivyo miaka 70, nani miaka 70. Kwa hivyo huenda akawa mtu mzima hapo alipo kasilimu sasa hivi anaondosha uchafu ule, ngozi ile kwa ajili ya kufanya tohara, yani kutahiriwa. Pengine watu watapambana nao biduni ilmi, niwaambie do, wewe ushafanywa tohara hiyo, sasa hivi pana kilemba hapo kichwani hapo, hufai kufunga we wiki nzima mpaka upone hapo. Kwa hakika haikuhusu kabisa na mambo ya kula na kunywa na kijaraha kile cha kwenye sehemu ya siri, abadan. Na hata kama itakuwa jeraha hilo liko upande wa nyuma katika ugonjwa tuliotaja basiri na mengineyo, haikuhusika kabisa kijeraha kile na habari ya saumu, isipokuwa mwanamke yeye anapotokwa na damu ile ya kimaumbile ijulikanayo rasmi kwa jina maalum alhaidh, damu ya hedhi. Qur'ani imekuja na maneno rasmi ndani yake jambo hilo. Wayasalunaka anil mahidhi, na wanakuuliza kuhusu siku za hedhi Muhammadi. Je, itakuwaje? Sehemu gani watakuwa nayo wao wanaume kwa wanawake na hivi na hivi, waendelee hivyo hivyo tu kuchanganyika nao wake zao kwa matendo ya ndoa na hivi na hivi? Wanataka kujua. Qul, waambie, huwa adha, huo ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, Jitengeni na wanawake katika tendo la ndoa katika siku za hedhi. Tena wala takarabuhunna, msiwakurubie kwenye kufanya ama mambo mengine, romance activities, kwa hakika hakukatazwa mtu, ila asikurubie kwenye pahala pale kupagusa kwa tendo la ndoa, hata yatuhurna, mpaka watahirike. Fa idha tataharna, na watakapotahirika wanawake, faatuhunna, waendeeni kimatamanio, min haithu, katika ile sehemu, amarakumullahu, aliyokuamrisheni Mwenyezi Mungu muwaende, na ina natija sehemu ile mtapata watoto. Inna Allaha yuhibbu tawabina, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia, wa yuhibbu almutatahhirina, na anawapenda wenye kujitahirisha na kila ubaya, kila uchafu. Yule mwanamke kwa hakika isije ikatumika kiasi ya akili, mbona mwanamke amezuiliwa ibada ya funga na ibada ya swala na hata kutufu al-Kaaba wakati anatokwa na damu katika sehemu yake ya siri. Ile damu nyingine kabisa kabisa haiwezi kuwekewa kiasi na damu nyingine yoyote itakayomtoka mtu katika sehemu yake ya siri. Mwanamume hakuhusika kama atatoka kichocho sehemu yake ya siri, ana ugonjwa wa kichocho, anatoka damu mbele, gonjwa lile halikuhusika na ibada ya saumu. Na hata kama kutakuwa na shindano maalum za penicillin kutiwa mtu katika sehemu yake ya siri ya mbele mwanamume ili kutibiwa gonjwa lile, haikuhusu chochote kumfungulisha mfungaji, si katika habari ya kula wala kunywa. Basi mambo hayo anasema la tuftiru, hayafunguzi mfungaji, wala maudhi'in, wala hapo hapahesabiwi kuwa ni pahala pa eneo litashdid, la kuweka kutilia mkazo, fi amrin, katika jambo mojawapo ambalo lam yaj'alillahu, hakujaalia kabisa kabisa Mwenyezi Mungu, fihi, katika jambo hilo, min harajin, uzito wowote ule. Katika ibada ya funga hakuna uzito kama huo kabisa kabisa, kwamba mtu akipata kijeraha sehemu ya siri, katoa damu kumsaidia mtu, sijui kama katiwa matone kwenye mashikio, hakujaalia Mwenyezi Mungu kuna uzito kwamba mtu hawezi kufunga tena. Katahiriwa mtu kwa muda wote ule kwa kijeraha kile atatahiriwa, hakuweka Mwenyezi Mungu kwamba itakuwa kuna uzito maalum wa funga, hakuweka. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi ayati siyamu, ndani aya ya funga ile ile tunarejea kila mara, ni hoja kubwa aya hiyo. Yuridu Allahu bikumul yusra, anakutakieni Mwenyezi Mungu wepesi wa mambo, wala yuridu bikumul usra, na wala hataki kwenu nyinyi uzito wa mambo. Hichi kitu Muislamu kitie akilini kila mara, hapana kujikalifisha jambo lolote lile, pana kujiwekea uzito, hautakiwi uzito. Wepesi ndo kimbilia kwenye wepesi, kimbilia kwenye wepesi. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kenda kumkagua kijana mmoja anaumwa taabani, yuko kwenye sakaratul maut. Alipofika ndani akamwambia, hii wewe unaumwa. Subhanallah. Yani kamtafuta kwa macho kitandani pale, hapana mtu hujo kitanda, kumbe kwa mtu pale yupo. Kanyonywa binadamu na maradhi, basi mpaka mwili wake hauonekani, utasema mtoto mchanga yumo ndani ya siku 40. Hapana mtu kabisa kitandani. Ukitokezea anauliza Bwana Mtume, kwani mgonjwa yuko wapi? Anaomba ndo huyo hapo, sema naye tu wewe. Ala, hivyo pana mtu hapa? Subhanallah, wewe unaumwa. Akamtolea salamu Bwana Mtume ile mgonjwa, akisha akamuuliza swala moja, alimwambia ala tad'u Allah, kijana, mbona umekaa kimya wewe? Nafasi kama hii tena ya kukata roho mtu anatakiwa ulimi wake uwe hausiti kumtaja Mungu. Kama umenyang'anywa kila kitu kwenye mwili, sasa hunacho, mguu huna, mkono huna, umebakishiwa akili na ulimi wako, vitumie vitu hivi mpaka kwenye sekunde ya mwisho. Unayo nafasi ya kutia faida katika daftari lako la thawabu.
Tumia ulimi wako, subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah, subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata. Tumia ulimi wako sasa na fanya adiia, omba sana, rabbi ighfir li dhunubi kullahu, Allahumma ighfir li dhanbi kullahu dikkahu wa jullahu wa awwalahu wa akhirahu wa sirrahu wa alaniyatahu. Mwambie Mwenyezi Mungu sasa, ya Rabbi, nisamehe dhambi zangu zote, kubwa zake na ndogo zake, zilizokuwa zimefanywa kwa dhahiri na za siri, na za mwanzo na za mwisho. Sasa umefika wakati wewe umekaa kimya hapo, ala tad'u Allah, humwombe Mwenyezi Mungu kijana wewe? Qala, yule kijana akajibu, aduuhu, ya Rasulullah, namuomba bwana we unisikii tu mie, hiyo sauti yangu inatoka mie hapa sasa hivi, namuomba Mungu unisikii tu. Mtume kamuuliza, fabima taduuhu, hebu niambie kwa maneno gani unamuomba Mwenyezi Mungu? Nataka kujua dua yako, naomba katika wakati kama huo unaomba nini wewe? Akamwambia, naam ya Rasulullah, namwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, in kunta muadhibi fil akhirah, ikiwa mimi nina madhambi kwamba wewe Mwenyezi Mungu utaniadhibu akhira, siponi siponi, lazima uniadhibu. Nakuomba Mola wangu, faajil li aluqubata fi dunya, nifanyie haraka kunitia adabu yangu hapa duniani, nipige kabisa mchapo utakao kule, nikapate radhi yako Mwenyezi Mungu salama usalimini. Kama kuna sehemu imebakia, nipige kabisa hapa adabu yangu hapa hapa, siwezi kuchukua mimi akhira, kule kuna umilele. Mtume alimwambiaje kijana? Kwa nadharia inavyoonekana ya waziwazi, kila mmoja hapa atashangilia, kijana madhubuti. Hivi ndivyo inavyoonekana waziwazi, kijana madhubuti kaona adhabu ya akhira haiwezi, kaona apewe akirudia sasa hivi. Lakini Mtume yuko against, yuko kinyume na hivyo. Kamwambia, innaka lan tastatia dhalika, kijana huwezi, hutoweza kufanya hivyo, hutoweza kustahamili wewe, wala hujui Mwenyezi Mungu atapokupa mtihani wa kukutia hiyo adabu hapa duniani, hujui kama utabeba au utashindwa hapo hapo. Kama atakujia Ibilisi akwambie, je, unaona, unaona ndo Mungu wako lomwamini huyo anavyokufanya, nimekwambia zamani mie, si dini hiyo wewe, muti yahudian au nasranian, wewe kufa ukiwa Myahudi bwana, kufa ukiwa Mnasara bwana, kufa ukiwa Mmajusi, huko si kwa hala huko wewe unakokwenda. Kwa mtihani utakaopewa wakati huo, akitokezea Ibilisi pale, utamwambia sadakta, umesema kweli, na kuanzia sasa hivi natoka mimi nahama katika dini hii, nipeleke utakako Ibilisi. Huwezi kusema dua kama hiyo, usiseme namna kama hiyo. Mtume anamkataza. Ala da'auta Allah qailan, kwa nini humuombe Mwenyezi Mungu ukasema kitu ambacho Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe amekufundisha na Qur'ani? Sema hivi, Rabbana atina fid dunya hasana, Mola wetu tupe sisi katika dunia hii mazuri, wa fil akhirati hasana, na katika akhira ukatupe mazuri, wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Wewe omba dua kama hii, usiseme nitese kabisa duniani, huwezi kuchukua. Huwezi kuchukua mateso ya Mwenyezi Mungu, usimpime Mwenyezi Mungu kama hivyo. Hapa ni pahala pamoja Mtume Mwenyezi Mungu amekataa uzito, na pahala pengine wakati Nabii Yusuf yuko gerezani. Kule gerezani alipokuwa Nabii Yusuf yuko, huku nje mijini, bwana mkubwa katika mji wa Misri akaota usingizini ndoto ambayo ilimshtua sana, akataka apate tawili ya ndoto ile. Na alipowakusanya waaguzi wa ndoto wote katika nchi nzima, walishindwa kuagua ndoto ile, na walisema hii ndoto kama hii si lolote si chochote isipokuwa kama itakavyokuwa adghathu ahlamin, ni mparaganyiko wa mambo tu ya ahlam, yani njozi, mtu asijui itatokea mwanzo wala mwisho, ajishtukia tu ghafla tu, hawezi kuisimulia kama ataamka. Kama atakuwa anakumbuka, anakumbuka jisu lililomzama tumboni, labda kabwa jisu, Au kama atakumbuka ni zile resi aliyokwenda nyingi sana kumkimbia simba aliyeingia mtaani, akaingia mpaka ndani mwao, mpaka jikoni, yeye kenda mbio kiasi ambacho kaanguka baadaye na simba kwa chini ya miguu. Akazindukana ghafla baadaye akaona, nilikuwa naona kama ninauliwa, kumbe uongo, kumbe ninaota. Anashukuru. Halafu alipolala tena mara anaona kakabaswa na mtu asomjua sura yake, kumbe kashiba sana maskini. Na baada ya kushiba sana kalala chali chali. Inakuja wanamwambia kwamba hizi ni adghathu ahlamin wama nahnu bitawili alahlami bialimin, na sisi ndoto kama hizi za tawili za ahlami hatujui. Hapo ndo akakumbuka mtu mmoja katika wale waliokuwa nao gerezani, Nabii Yusuf akamwambia, yuko kijana hodari sana kuagua mambo haya, yuko jela, sisi tuliota namna kadhaa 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 kadhaa, akatufasiria. Na hivi leo mimi nimerejea tena kazini kwangu kukamua pombe kwa ajili ya bwana wangu, na nilikuwa jela na mwenzangu kaambiwa ya kwamba wewe hayo ndo mauti yako, hayo utanyongwa wewe. Kitu alichokiona usingizini, Nabii Yusuf kaambiwa utanyongwa, na ikawa kweli kanyongwa. Akapeleka ujumbe bwana mkubwa kwa Nabii Yusuf. Kufika Nabii Yusuf, badili ya kutaka pale sasa iwe tena wepesi wepesi wa kutoka gerezani, hatimaye alisema kwamba mimi kwa hakika sitoki humu. Aliagua ndoto na baadaye akaambiwa kanchukulieni Yusuf. Baada ya kuagua ikatokea right vile vile ilivyo. Akapelekewa ujumbe kutoka juu, sasa anatakiwa akakae chini ya bwana mkubwa. Ituni bihi astakhlisu li nafsi, nileteeni Yusuf nimchague kwa upande wa nafsi yangu, awe katika mshauri wangu, mshauri wa mfalme, mustashar almalik, mshauri wa mfalme akawe. Nabii Yusuf kupelekea ujumbe ule akaambia, la, jambo la kwanza muulizeni bwana mkubwa, kwa nini mimi nikaingia jela? Nataka kwanza kosa langu lijulikane kwanza. Halafu takeni kujua habari ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna, sitoki mimi jela mpaka ulizeni kwanza habari ya wanawake waliojikata mikono yao. Wamejikata kwa nini? Na mengi yamesema, mimi nikaonekana kwamba nina hatia nikatiwa huku. Nabii Muhammad anasema wallahi, ningekuwa mimi ni Yusuf ningetoka haraka jela kwanza, halafu ndo nikataka masuala mengine. Sasa mchezo na jela. Nabii Muhammad anasema nisingekaa korokoroni mimi. Anasema Mungu amrehemu Yusuf huyu, ujasiri gani huu wa kiutume alikuwa nao huyu, hii anastahimili kama hivi. Anasema la, mimi kwa hakika hapo ndo hizo resi ningezitoka hapo mimi nisingetaka hata kwenda reception pale kuulizia habari ya magwanda yangu, ukanda wangu, viatu vyangu, saa yangu, na kama kuna pesa niliserenda siku ya kuingia jela ndani pale, ningewaachilia wao, mimi ningetoka mbio kwa watu wangu nakimbilia. Nabii Muhammad anataka wepesi kama Mola wake anavyotaka wepesi kwetu sisi. Yuridu Allahu bikumul yusra, anataka Mwenyezi Mungu kwenu wepesi, wala yuridu bikumul yusra, wala hataki kwenu nyinyi uzito. Kule kamwambia kijana, omba dua hii, usiombe dua ya kuteswa na Mwenyezi Mungu duniani. Hata huwezi kuchukua mateso ya Mwenyezi Mungu wewe. Ya nini kujikalifishia kama hivyo? Dua gani naomba hii wewe? Omba dua nyepesi, usijiapize. Hapana kujiapiza mwenyewe kwa mwenyewe, huwezi kuchukua maneno ya kishetani hayo, mtu kusema bora ningelikufilia mbali mimi, bora Mwenyezi Mungu angeniondoa duniani mimi, basi bora angenipofua macho mimi. Hapana, huwezi kuchukua. Ukipofuliwa macho utakuwa kafiri wewe, huwezi kustahimili hiyo neema ya macho. Sasa hivi huijui kwa kuwa unayo. Hapo utapokosa moja tu katika hayo, ndipo utapojua do, kumbe macho kitu kikubwa. Sasa hivi huwezi kujua vidole vyako hivi vyote vitano kwamba ndio vyenye thamani kubwa ya utendaji wako kazi, lakini utajua thamani yake kimoja tu kikipata athari, na ikawa sasa huwezi kukoga mwili mzima ila ukogee mkono mmoja. Mkono ni kijeraha ndo akumiminia maji, na huu mzima ndo ujisugulie, na hukuzoea mkono kulia ujisugulia, basi unajionea mambo kinyume nyume. Na kidole hicho kwa mfano kiumie kushoto, na mkono wa kushoto ndo unaostanjia wewe, na umeambiwa kikigusa maji hapo mjomba itakuwa hatari kubwa. Maji kisiguse, tahadhari sana.
Hapo ndipo utapojua kwamba kumbe vidole vyangu kwa hakika ni neema kubwa. Leo nimefahamu leo. Qala Ibn Hazm, mufti wetu anasema, mimi sisemi peke yangu, na quote na maneno ya mwenzangu mwanachuoni Ibn Hazm katika masuala haya. Amesema Ibn Hazmi, la yanqudu saumu, haitengui ibada ya funga, hikna, kutolewa damu mtu katika mwili wake, wala suutun. Suutun anaifasiri bimaana nushukun. Nushukun ni katika mambo ya kutumika pua, labda snuff ile ya dawa ile kanusa kwa kamasi alizonazo. Anasema Ibn Hazmi haitengui, kama mwenyewe Muislamu ataona haipendezi, nitakaa kitako nistahimili mpaka jioni, hiari yake. Haambiwi kwamba kala kwa ubaridi ule wa Vicks aliyoupata pale, wala kama kanywa, wala matone ambayo daktari kamwambia inua kichwa upesi upesi, uko katika hali mbaya sana sasa hivi, matone anampelekea kwenye pua na bila shaka yatapenya mpaka kwenye koo. Haambiwi kwamba kala kitu, yale si maji, hapati faida yoyote, matone yale hayamsaidii chochote katika saumu yake kupunguza kitu, bali hata hayo maji kabisa kabisa ya kutawadhia, atawadha udhu, yametokezea accidentally kwenda mafunda, funda zima limekwenda gujwa kakilimeza. Asibabaike mfungaji, funga yake sahihi, aendelee tu. Fa innama at'amahu Allah wa saqahu, hukumu yake inakuwa Mwenyezi Mungu amemnywesha mwenyewe kwa mapenzi yake na kumlisha yeye kama kasahau. Kapenda Mwenyezi Mungu mfungaji wake amnyweshe kitu kwa njia ya kumsahaulisha. Kapenda Mwenyezi Mungu. Unasahau baadhi ya wakati bwana, unakwenda mpaka kwenye friji lako linakuvutia, maji yanang'ara, unamimina kwenye gilasi, bado haikuja fikra kabisa, mpaka unapiga unapiga, anatokea mtu anakwambia, eha, vipi, kwani nimetokea leo? Kwa nini nimefanya nini? Naona kunywa maji na mwezi wa Ramadhani. Unakuja kutanabahi baada maji yashakwenda. Saumu ingali sahihi bado, seuze matone ambayo ni ya dawa. Hayo maji uliokunywa saumu sahihi, seuze matone ya dawa yametiwa, funga yako iko pale pale bado, huko sikula wala sikunywa huko bado kabisa. Anasema Ibn Hazmi huyo, wala madmadhatun, wala haitengui funga kusukutua nako vile vile, kusukutua ambako dakhalat alhalqa, hapana, merukiza kidogo, wala tuftiru, wala haifungulishi fi udhunin, ikitiwa matone kwenye shikio vile vile. Wasije watu wakatishana katika mambo ya saumu wakaweka sheria kwa vinywa vyao wenyewe tu. Wewe unachokoa shikio, umejitia pamba shikio na hivi na hivi, saumu batili, tundu hizo, tundu manake zote ziko wazi, kikiingia kitu. Hapana, si katika mafunzo ya Nabii Muhammad hayo, wala kwenye Qur'ani al-Karim, wala kupitia matone shikioni hakufungulishi mfungaji, wala taktiru, wala matone, na sio tuftiru, wala taktirun, wala matone fi udhuni, katika mashikio, au fi ihlilin, au katika ihlil. Ihlil ni mishipa katika sehemu za siri, mishipa ya mkojo. Unatiwa kitu ndani ya mshipa wa mkojo kutibiwa maradhi ulionayo, aidha ni gonoria au kichocho au chochote kingine kile. Siku za nyuma kulikuwa hakuna utaalamu wa tablets hizi capsule antibiotic, kulikuwa hakuna mambo hayo. Ilikuwa tetracycline haijavumbuliwa. Ilikuwa lazima mwiba uende ndani katika kiungo chake mwanamme, huko ndo daktari ana press vitu anamwaga ndani kule, na matibabu hayo atayafanya kwa ayamu ya siku. Shindano inamuuma ajabu mtu, na kama atakuwa ni mfungaji, saumu yake sahihi pale, haikuhusu kitu ambayo funga ile. Hiyo huitwa hilil. Au fi anfin, au kutiwa matone kwenye pua, wala istinshaki, wala kupandisha maji puani hakumfungulishi mtu, hata kama baadhi ya matone yamepenya yamekwenda kwenye koo.
Wa in balagha alhalqa, hata kama matone yale yamefika mpaka kwenye koo. Wala madmadhatun, wala kusukutua hakutengui baada ya funga. Kusukutua ambako dakhalat alhalqa, kumefika mpaka kwenye koo. Min ghairi taamudin, bila ya kukusudia. Ingawa hadithi ya Mtume imemwambia mfungaji kama atakuwa kafunga basi asifikishe mbali katika kupandisha maji puani akitawadha. Ama kama atakuwa hana saum basi baligh fil istinshaqi, fikisha mbali maji yako katika kupandisha maji puani, inua kichwa hasa fanya mpaka huko iende maji. Illa an takuna saiman, isipokuwa kama utakuwa mfungaji basi. Lakini baadhi ya wakati hata huyo mfungaji kafanya kazi za mavumbi katika saruji, kashughulika na upakuaji wa saruji, vumbi limemsakama mpaka kwenye koo, limefanya gamba, vumbi limeingia kwenye pua mpaka imekuwa sasa anapumua kwa tabu kubwa. Inabidi kutoka kutawadha pale ajisaidie kwa maji, apeleke mpaka mbali, ayatoe saruji, vumbi litoke. Ikitokezea bahati mbaya maji yamepenya yamekwenda, haambiwi saumu yake batil, hayuko kwenye makusudio yale, isipokuwa kama atakuwa ni mjanja kapata fursa, ngoja nikatawadhe, ngoja nikatoe saruji, ngoja nikafanya hivi kule. Kwa mfano, kwa ndo anapata kidogo relief, anafanya maksudi kuyatia ndani pale. Masala mengine pale, masala mengine tunazungumza min ghairi taamudin, bila kukusudia. Wala kahlun, wala funga haitenguki kwa mambo ya ointment, ya vitu vya utomvu, dawa zitiwazo kwenye macho au wanja. Kuna baadhi ya wanja ni dawa kubwa sana ya macho, unaondosha tongo tongo, takataka katika siku za maradhi ya macho, kama siku za joto zile. Kwa hakika vitu kama hivyo havitengui kabisa baada ya saumu. Wa in balagha ila alhalqi, hata kama dawa hiyo itafikilia mpaka kwenye koo, naharan au lailan, na iwe mchana wa Ramadhani au usiku wake vile vile. Biakakir, na ikiwa dawa hizo zimekuwa ni kwa namna ya drugs, yani vitu vyenye kulewesha, vimepenya kwenye pua, labda kanusa kidogo hivi taabani kushalewa, na iwe kwenye mashikio kanusa taabani kushalewa. Hata kama ni vitu vya kulewesha, basi bado saumu itabaki pale pale, pengine kazuiliwa kwa muda saa moja tu pale. Anataka kupasuliwa uvimbe wake ulioko na jamaa, lazima uonje kitu, lazima kwenye pua yako tukunusishe ulale, au injection maalum apigwe pale apate kulala. Operation ile haiwezi, na operation ilikuwa ni ndogo ndogo sana kabisa, ni kukamuliwa jipu lake usaha nusu saa pale, kesha anainuka pale, saumu sahihi kabisa kabisa. Ni kwamba akili yake iko pale pale, alilala kidogo tu kwa kiasi cha kuondolewa machungu tu basi, au ghairiha, au kwa matibabu mengineo vile vile. Wala ghubarun, wala vumbi halitengui baada ya funga. Tahnin, la unga wa kusaga, wanafanya kazi watu kwenye vinu vya kusagia unga, vumbi linawaingia mpaka puani, wakati mwingine mpaka mdomoni, linasakama mpaka kwenye koo. Vumbi lile bado kabisa sio chakula wala sio kinywaji, saumu yake sahihi bado inakuwa. Au arbalatu daqiqin, au wakati mwingine anakuwa na vitu vya arbalatu daqiqin, vumbi vumbi la unga ngano vile vile, chembe chembe, au hinaun, au hina za wanawake hizi, au utrin, au manukato ameingia kwenye mwili, funga iko pale pale sahihi. Au handalin, au vitu kama hivyo vyote vya manukato, handalin na nini na nini, vyote hivi havitengui funga. Au ayu shay'in kana, au chochote kilichokuwa kimemwingia ghafla kwenye kinywa. Wala dhubabun, hata kama nzi kapenya ndani ushammeza. Dakhala alhalqa, aliingia kwenye koo, bighalabatin, kwa ghafla tu kapenya. Unajua tena mambo ya funga alivyo bwana. Kakamata msaafu mtu baada ya robo saa usingizi umemchukua na kakaa kinywa wazi, analala kachalala chopi, kinywa wazi, manzi amepita pale. Katika waliopita pita pale kafanikiwa mmoja pale, kaingia ndani, kuja kushtukia bali shammeza. Asije akaambiwa maneno pale kwamba katafute sembe mjomba.
Huna kitu. Nzi kishaingia ndani, maana kaonekana anahangaika pale, wapi, kisha penya. Alipoulizwa nini? Nzi bwana kisha penya. Basi kwa hapo ulipo sasa hivi wewe bwana, katafuta chakula ule. Huyo nzi hakukusudia kumbaka amle ili amsaidie njaa ya saumu hata kidogo. Kapenya kwa ajali, kapita ghafla, saumu yake bado ni sahihi kabisa, anaendelea nayo. Anasema Dr. Yusuf Qaradawi anamalizia swala hili kwa kusema wastadalla Ibn Hazm, ametolea dalili Ibn Hazmi lima dhahaba ilaihi, kwa hayo aliyokwenda nayo kwenye rai aliyosema. Faqala, akasema innama nahana Allahu, alichotukataza Mwenyezi Mungu sisi fi saumi, kuhusu ibada ya funga, anil akli, ni kuhusu kula, washurbi, na kuhusu kunywa, waljimai, na kuingilia, wataamudi alqai, na kujitapisha makusudi. Ama matapishi yaliyomzidi mtu ghafla bila kutegemea, kainama hivi ametoka, basi bado saumu anayo. Ama kama kajitapisha makusudi, kajitia madole mpaka kwenye koo, lazima atapike, lazima atapike pale, naam, funga batil. Lakini kama amekuja ghafla amemfoka tu, bado anabaki na funga yake, anasukutua, anajisafisha vizuri kabisa, anaendelea na saumu, saumu sahihi inakuwa. Wataamudi alqai, na kujitapisha makusudi ndo kunabatilisha. Wal maasi, na kubwa zaidi la kubatilisha funga ni maasi yote yaliyokatazwa mtu kuyatenda hata katika wakati wa mchana. Lolote katika maasi akiyafanya afahamu tu kwamba funga batil, hakuna hivyo la hivi. Pale akiendelea anaendelea tu, lakini kama amekaa pahala amemteta mtu, amemsema mtu, amemsengenya mtu, hivi vitu kwa hakika funga batil. Kwa nasi ya hadithi za Mtume imekuja wazi wazi, man lam yadaa qawla zur wal amalu bihi wal jahl falaysa lillahi hajatan fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, asiyeweza kuacha maneno ya uongo na ujinga na vitendo vibaya, basi Mwenyezi Mungu hana haja na kuacha kwake kula na kunywa. Ina maana funga batil. Wal maasi, na maasi yote, maasi yote, kusema uongo, kutizama kwa matamanio, kudhulumu dhulma yoyote ile, hata kama dhulma hiyo mtu anawadhulumu watu wake wa nyumbani kwa kuwafanyia ubakhili, hata kuwapa chakula, kaondoka kawatupa, hana mawasiliano nao, hakuwaachia kitu cha matumizi, amewadhulumu. Kwa hakika ni maasi yale, na funga inakuwa batil. Wama alimna, anasema Ibn Hazmi, sisi hatujapata kujua aklan wala shurban, kula wala kunywa, yakunu min duburin, kwamba itapatikana mtu anakunywa kwa sehemu yake ya siri ya nyuma. Ndo anakunywa vipi hivyo? Hanywi. Kama atapigwa bomba ili apate kuendesha, basi bado saumu yake iko sawasawa. Haambiwi kwamba do shaba bomba we, ushakunywa we debe diba la maji, tena unafunga kitu gani? Hapana. Anasema Ibn Hazmi, wala alimna, hatujapata sisi kujua aklan, kwamba kuna kitu kinaitwa kula chakula, wala shurban, wala kunywa, yakunu min duburin, kuna kupitia katika duburi ya mtu, au ihlilin, au katika sehemu yake ya mbele katika mishipa ya mikojo, hakuna kunywa kama huko, au udhunun, au kupitia kwenye sikio, au ainin, au kupitia kwenye macho, au anfin, au kupitia kwenye pua, au manjuriha, au yule ambaye kajeruhiwa, kisu kimekwenda wapi? Fil batni, kwenye tumbo. Kisu kimekwenda kwenye tumbo pale, na ikabidi tumbo pale ikafanywa dawa kidogo na hivi na hivi. Haiambiwi kwamba yeye kala kwa kupitia tumboni, hali mtu kupitia tumboni kwamba pasuliwe hapa tena chokwe tonge ugali ati hapa ametoka ugali ati hapa, hawezi kula abadan. Hatuhesabu kula namna kama huko. Au rasi, au kapata jeraha kichwani ndo akaambiwa funga yake itakuwa batil. La, ila kama ataambiwa na daktari asifunge kwa hali yake ya kiafya au masala mengine, lakini sio habari ya kufunguza kichwa kile. Wama nuhina qatun, Na wala sisi hatujakatazwa abadan an nusila ila aljawfi, kutokana na vitu vya kufika kwenye tumbo hatujakatazwa, bighairi alakli, isipokuwa kula hasa, wa shurbi, na kunywa hasa kwa kupitia kinywani mpaka tumboni, hapo tumekatazwa. Lakini kwamba kitu kimeingia tumboni tu kwa mpasuo tu wa kichwa tumboni, la, hatujakatazwa. Ma lam yuhram alaina, madhali hapaja haramishwa juu yetu isaluhu, kufika vitu hivyo katika tumbo hilo. Anaendelea kumaliza suala hili Yusuf al-Qaradawi kwa kusema, si peke yake Ibn Hazmi, naungana naye tena Ibn Taymiyyah vile vile. Waqala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, na akasema Sheikh wa Kiislam Ibn Taymiyyah kwamba fil kahli, kuhusu kutia dawa kwenye macho, walhiknati, na kutoa damu katika mishipa ya damu, wataktiri fil ihlili, na kutiwa matone ndani ya mishipa ya mikojo, wa wusuli dawai, na kufika dawa ila aljawfi, mpaka kwenye tumbo, lakini an tariqi jarahatin, kupitia kwenye njia ya kijeraha tumboni pale. Mpaka mwisho wake maneno hayo anasema Ibn Taymiyyah, al-azharu, inavyoonekana waziwazi, annahu la yuftiru bishaiin, ya kwamba funga haimfungulishi mtu kwa chochote, min dhalika, katika hayo. Fa inna siyama, kwani hakika ibada ya funga, mimma haramaha Allahu, katika yale ambayo fa inna al-umura, fa inna siyama, kwani hakika ibada ya funga, min dini lislami, katika dini ya Kiislamu, alladhi yahtaju ila ma'rifatihi alkhas, inahitaji maarifa khasa ya khususia, walami, na maarifa ya umumia, maarifa ya kijumla na maarifa khususia. Asitoe tu mtu hivi dhana akamwambia mtu kama anafunga, au yeye mwenyewe akajitakidi bure bure kuwa anafunga, ila awe na ilmu ya kutosha kwamba hapa mtu anaambiwa kwamba hanafunga tena pindi likimtokezea hilo. Falau kanat hadhihi al-umur, basi ingelikuwa mambo haya mimma haramahu Allahu, ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha, anasema Ibn Taymiyyah, wa rasuluhu, na mjumbe wake, fi siyami, kuhusu funga, wa yufsidu sauma, na ingelikuwa funga inaharibika, biha, kwa mambo hayo, anasema Ibn Taymiyyah, lakana hadha, ingelikuwa mambo haya mimma yajibu, ni katika yale ambayo lazima yawajibike, ala rasuli bayanuhu, lazima mtume abainishe, asingewacha kimya kimya, angeingia kwenye kila upande, mtume asingebakisha hata kitu kimoja, angemwambia mtu, na pua yako ikitumika matone, funga yako batil, mashio yako ikitumika, funga yako batil, utupu wako ukichezewa, ukisha ukatiliwa dawa. Kuchezewa si kwa maana ya luxury, hapana, ni kuguswa kwa matibabu, ukamwagiwa ndani yake matibabu, funga yako batili. Hapa ilikuwa ni wajibu kwa mtume wa Mungu, lazima lazima kwenye ibada abainishe yote mambo ambayo mubtilati saumu. Walau dhakara dhalika, na tuseme mtume kataja mambo hayo pahala, la alimahu sahabatu, wallahi masahaba wangetambua mambo hayo, yasingekuwa ni usiku wa kiza mpaka masahaba. Lazima masahaba angeyajua na angetusimulia. Wabalaghuhu lumma, na wangeafikisha masahaba mambo hayo kwa umma, kama balaghu, kama walivyofikisha masahaba saira shar'ihi, sheria nyingine zilizobaki za dini hii, hawakubakisha chochote masahaba. Falima lam yanqul ahadun, kwa vile ilivyokuwa hakunukuu yoyote min ahli ilmi, katika watu wa ilmu, ani nabii, kutoka kwa mtume sallama, fi dhalika, kuhusu mambo hayo, hadithan, hata hadithi moja haikuja, sahihan, si sahihi, wala dhaifan, wala hadithi dhaifu haikuja hata moja, wala musnadan, wala ile ambayo imeegemezewa, wala mursalan, wala hadithi ambayo imepelekwa mursal tu peke yake. Basi ilivyokuwa hakuja chochote katika mambo hayo, ulima, hutambulikana, annahu, ya kwamba lam yadhkur shay'an, hajataja bwana mtume chochote, min dhalika, kuhusu habari hiyo. Anafunga kwa kusema wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae.
Hilo ndo suala letu la leo, namna gani Mufti Yusuf al-Qaradawi kwa kushirikiana na wenzio wawili Ibn Hazmi pamoja na Ibn Taymiyyah wanazungumzia kadhia ya mambo haya, na mambo haya kwa hakika ndo utaona hutiliwa vurugu tokea uko chuoni, tokea uko chuoni kule chuoni kule, wanafunzi tunapeana mambo ambayo sisi wenyewe tu ndo wahi wetu sisi wenyewe tu. Chochote kikiingia shikioni kile funga batili na hivi na hivi, funga batili. Mate yako mwenyewe ukiameza funga batili. Umuone mtu tena popo njia nzima kaeneza mate popo, hatimaye kitu ambacho ni thamani kwake muhimu lazima awe nacho, saliva, mate yale lazima awe nayo yamsaidie uhai. Tahamaki kisha kauka kabisa, koo limekuwa kavu, hana kapungua. Tahamaki naye mwenyewe lego chini, povu linamtoka la kinywa. Sasa mate kayatema yote hayo, ukiyatema hayo mjomba, ndo basi na safari. Unayatema kwa kiasi cha haja, labda imekuzidi kinywani kidogo hivi ukupenda. Unayatema kwamba labda umesikia pahala umepita harufu mbovu kabisa inanuka, na ukimeza unahisi kama unatoelea harufu ile, labda ukaona lu, bora nteme angalau kidogo nijisaidie pale masala mengine. Lakini sio kila wakati. Mate yako mwenyewe hayakufungulishi saumu, huko hakuitwi kula na kunywa kwa mate yako mwenyewe. Tunageuza sasa ukurasa, tunaondoka kwenye jawabu hizi za faida ya siyam. Haya mambo kwa hakika yanataka yajulikane kwa ufasaha makini kabisa, watu waache kudanganyana. Hii ni ibada ya Mwenyezi Mungu kwa hakika, yataka ifanywe kwa ufanisi na sio kwa kubahatisha na sio kusukuma sukuma tu. Anauliza, vipi kuhusu kuwekewa dripu mgonjwa? Yusufu al-Qaradawi hakubakisha, subiri, kuwa mstahamilivu, yanakuja kwa mkururo mambo hivi, kwa mkururo. Orodha hii ndani yake atakuja kuzungumza baadaye haya. Sasa hivi tunaingia katika kitabu. Siku ya Jumatano huwa tunasoma Riyadhu Salihina, na kwa wale wenye vitabu tunaishi katika mlango wa 36. Mlango huu unazungumzia maudhui babu nafakati ala liyal. Mlango unataja juu ya habari ya matumizi ya Muislamu kutumia kwa familia yake, jamaa zake waliomlazimu kuwaendesha. Pahala hapo tukasema katika darasa za nyuma, kwa kulinganisha na siku tulizozikabili za Ramadhani, huu mlango kwa hakika ni mlango mmoja katika mlango muhimu mno, mtu kuelewa wajibu wake wa kutumia matumizi ya lazima kwa wale ambao yeye kalazimika kuwaendesha. Asipofanya hivyo, basi asiweke kipaumbele katika mambo ya kupiga mswaki kwa Kolgeti, asiweke kipaumbele kwa saumu yake kuhusu nzi kammeza, ametiwa drip na nini matone kidogo kwenye mashikio, ametiwa matone katika pua, ametoa damu kumsaidia mtu. Hayo mambo kwa hakika hayamo kwenye mikakati ya saumu. Kuitengua saumu itatenguka kama mtu amewadhalilisha watu wa nyumbani kwake, amewahangaisha mwezi wa Ramadhani, amewapa dhiki ya chakula, amewadharau, amewatupa, hana mawasiliano nao. Ama kwa hakika huko anakokwenda na yeye vile vile saumu yake inaweza kutenguka, kwani kufanya hivi ni maasia, na maasia yote hutengua funga. Kila ukijua kwamba hili ni asi, ujue funga inaharibika. Ana khiari yake Mwenyezi Mungu kuibakisha kidogo au kukusamehe kidogo, na ana khiari yake kwamba aifisidi yote, aikatae kwa siku ile kila ovu. Ndo maana ukaambiwa mwezi wa Ramadhani bwana, ukimbilie zaidi misikitini, ukakaa itikafu mchana wa Ramadhani, ukakaa itikafu msikitini ujipatie faida. Ima umekaa darasani mle unatia tu thawabu za kupata faida na kupata ilmu na kusikia mengi na kujiepusha macho yako na ulimi wako. Macho hayamuoni mtu aliyokaa uchi, wala ulimi haumsengenyi mtu saa zote hizi. Kaka kitako Muislamu pahala bukheri anajipokelea mambo yenye manufaa na yeye, na akiondoka muda aliobakia ni muda mdogo, ameunusuru.
Lakini kama atabaki katika majia na mitaa, kwa hakika nakuwa yuko katika njia mbaya, njia finyu kabisa ya kusalimika na mambo ya ulimi. Binadamu na ulimi taabu kusalimika, kama asizungumze mtu, asimseme mtu kutwa moja nzima, taabu. Kwa hali hiyo, al-infaqu, kuhusu jambo la kutumia ala al-iyali, juu ya watoto au watu wanaomlazimu mtu, ni mlango ambao muhimu sana, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili mtu kuilinda funga yake ikubaliwe. Tulisoma katika hadithi za mlango huu ambazo zote ni 8, tulizisoma 7 zote, tukabakisha moja tu ya mlango huu. Leo hii tunaimaliza hadithi moja ya mwisho katika babu an-nafaqati ala al-iyal. Hadithi ya mwisho inasema, wa anhu, na kutokana na sahaba huyo tuliomtaja katika hadithi za nyuma, atakuwa ni Abi Mas'udi al-Badri, ndo mtu wa mwisho tuliomtaja katika nyuma. Kapokea ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutokana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qal, mtume kasema, al-yadu al-ulya, siku zote Muislamu mkono wako wa juu, khairun, unahesabiwa kuwa ni bora sana mkono huo, min al-yadi sufla, kuliko mkono wa chini. Nini maana mkono wa juu? Al-yadu al-ulya hiya al-yadu al-munfiqatu. Mkono wa juu hapa maana yake ni mkono wenye kutoa, al-mu'tiyatu, wenye kutumia, wenye kutoa, ndo mkono wa juu. Huo ni bora sana kuwa nao, kuanzia watoto wako na watu wa nje, wewe uwe na mkono wa juu. Mwenyezi Mungu kama amekuwezesha kuwa na mkono wa kutumia, kuwa na mkono wa kutoa. Usipendelee Muislamu kuwa na mkono wa chini. Mkono wa chini ni nini? Alyadu sufla, mkono wa chini. Hiya asaila, huu ni mkono unaoomba, nipe nipe, ndio mkono wa chini. Alyadu lulia, Mtume anasema mkono wa juu, yani mkono wa kutoa, mkono wa kutumia matumizi, ni bora sana mtu kuwa nao mkono huo wa ukarimu, hususan ndani ya kipindi hichi. Kwa hakika mtu akijifanya mkarimu katika kujipa zoezi, mbali ya thawabu atakazozipata sana mwezi huu, bali iwe ndo tabia yake tena hiyo katika maisha yake, hata katika siku za kula mchana ajifundishe kuwa karimu, asibane bane mkono, na aache kabisa Muislamu kuomba omba watu nipe nipe. Uislamu haukubali mambo hayo. Umewaweka kwenye sheria watu waombaji ni watu maalum, sio kila mtu anaomba tu. Muombaji labda yule ambaye amechukua mizigo ya watu, yeye mchukuzi tu, labda hicho kimashua chake ndo anakitumia kupakilia mizigo ya watu. Mashua imezama na saruji za watu zimezama, unga wa watu umezama, sijui nini cha watu kimezama. Sasa amekuwa yeye hohehahe na cha kulipa hana, ameruhusiwa kisheria awaombe Waislamu wamsaidie. Akikipata tu cha kurejesha mali ya watu ajizuilie pale pale na kuomba. Huyo mtu wa kwanza huyo. Wa pili ni mtu ambaye amefikwa na maafa katika dunia, hakuchukua mali ya watu, lakini maafa yamemfika yeye mwenyewe. Labda nyumba imeungua moto, hakubakiwa na chochote ndani. Sasa anaanza maisha upya, huyu karuhusiwa kuomba. Au wezi wamemwingilia ndani ya nyumba, hakumbakisha kitu mpaka vitanda. Au njiani wamemkabasa na mali yote wamechukua, ameruhusiwa kuomba mpaka apate cha kuendeshea maisha, alafu ajizuilie. Na watatu ni mtu ambaye kafilisika ghafla, yeye mwenyewe mali yake mwenyewe imezama, imepotea, imeharibika, ghafla kafilisika, kapata maafa, mpaka wanaweza kusimama watu waadilifu wenye akili timamu katika watu wake wanaokubalika waadilifu, wanasema kwamba jamani, laqad asabat fulanun faqa, fulani imemfika ufakiri wa ghafla, ameruhusiwa kuomba mpaka apate qiwamu min alaishi thumma tarakahu, kisha awache kuomba. Mwingine huyu anaotoka kila asubuhi na mikoba ya ukili au nini, nipe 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 nipe, ikiwa majiani, ikiwa madukani, Uislamu haujamkubalia kuomba.
Uislamu haujamkubalia kuomba, bali Waislamu wanatakiwa washughulike nao kabla ya kuomba watu wale. Kuna haki maalum za katika milango ya zaka, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakina walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum wa fi riqabi kadha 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 kadha. Kabla hawajaanza kuomba wanatakiwa watazame na Waislamu wale. Huenda Waislamu wenyewe wakawa wameingia makosani kwa kusababisha watu waombe, wameacha kutoa zaka, wameacha ukarimu, wameacha kila kitu katika dini, wanafanya mengine ambayo hawapati thawabu ila madhambi. Matokeo yake wale wenye haja wanaingia kuomba mitaani. Wanatakiwa wasafishwe wote wale, wawekwe pahala maalum, watengenezewe mambo yao. Haki za Uislamu zitoke za mali moja kwa moja ziwafikie hao, mpaka kusiwepo na mtu ambaye anaomba, ila anaomba mtu kisheria. Hiyo ndo mikono miwili, mkono wa juu na mkono wa chini. Mkono wa juu ni mkono wa kutoa na mkono wa chini mkono wa kupokea, yani mkono wa kuomba. Alyadu lulya khairun min alyadi sufla wabda biman taul. Na Mtume anasema wakati unapoanza kuutumia mkono wa juu, wakati unapoanza kutoa, anza kwa yule ambaye amekukurubia wewe katika nasabu yako. Wabda biman taul, anza kwa aliyekukurubia mwanzo, usiende mbali kwa kutaka sifa na kutaka kujionyesha, ukawaacha jamaa zako, mtoto wa jomba yako, mtoto wa shangazi yako, mtoto wa ami yako, mtoto wa kaka yako, mtoto wa dada yako, hali zao mbaya kabisa, mabibi, mamama, manani manani. Ukienda kwingine haifai. Anza kwa wale kukurubia mwanzo kwa nasab. Na mtu kakurubiwa zaidi na watu wa nyumbani kwake, anza ndani mle kuwafurahisha watu, kuwatekelezea watu, kuwahudumia watu, hususan ndani ya kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani. Usende ukajitibu mwenyewe nje, ukajichana katika restaurant, ukawacha watu wako nyumbani hawaonji kitu, hawatamani kitu, wako katika dhiki kubwa. Funga ya Ramadhani yako itakuwa kwenye alama ya kuuliza, imekubaliwa au imekataliwa? Mwenyezi Mungu anajua. Wa khairu sadaqa, Mtume akaendelea kusema, na bora ya sadaka ma kana an dhahari ghina, ni ile ambayo imekuwa katika uwazi wa kutosheka mtu. Wa maana dhahari ghina, na maana maneno haya dhahari ghina, ai ma waqa'at an ghina, kutoa ambako kumeangukia katika kutosheka mtu na mahitaji lazima. Wa ghairi ihtiyajin, na imekuwa yeye si mwenye kuhitajia, ila almutasaddiq, kwenye mtoaji wa sadaka hiyo haitajie mwenyewe, bihi, hicho anachokitoa, linafsihi, kwa nafsi yake, au liiyalihi, au watoto wake wa nyumbani kawatosheleza kwa kila kitu. Sasa ndo ameruhusiwa kutoa kitu kingine nje. Hii ni sadaka iliyokuwa bora sana kuliko ile ya taklif, ya kujiumiza na ya kuwahini watu wa nyumbani kwa ajili ya kuwapa watu wengine nje. Hiyo si bora. Bora ya sadaka ni ile ambayo imetokezea wakati mtu katosheka nyumbani, mahitaji lazima yako tayari kabisa, mpaka akiba zake anazo kwake yeye mwenyewe na kwa ajili ya wanawe. Hapo sasa kama anatoa sadaka, sadaka hiyo bora sana hiyo. Wa kalimatu dhahri, na neno dhahri lililotumika an dhahri ghina, neno hili yuta biha fil kalami, huletwa neno hili kwenye maneno ya Kiarabu kama ishbaan lahu, kushibisha tu yale maneno, si kama ni neno ambalo limekuja pale an dhahiri kwa maana ya mgongo labda au hivi, ni kuyashibisha yale maneno yawe na ladha ya kutamkwa tu basi. Wakila, na wakati mwingine husemwa hiya zaidatun fil kalami, ni ziada katika maneno. Katika maneno kuna utamu wake unapozungumza. Kuna maneno basi unayaweka ya kupamba tu ile kalima yako, ile fasaha yako unayapamba tu, unazidisha tu. Wakati mwingine zinakutoka wallahi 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 wallahi, zile ni kuzidi kutia mapambo katika maneno yanayozungumza, si kama unakusudia kuwapa kasam. Ile ni fi laghwi fi aimanikum, hata Mwenyezi Mungu anazijua ni katika upuuzi upuuzi wa yamini zenu. Mwingine kazoea kila akizungumza lazima atumie yahe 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 wewe yahe wewe ya, kazoea anapamba hivyo. Na mwingine katika maneno yake lazima atie neno tabaan tabaan tabaan, ndio hivyo hivyo. Mwingine kazoea almafrudhu almafrudhu, ilivyoelekea ilikufanya hivi hivi hivi, kazoea kutia almafrudhu.
Na mwingine atia hivi na mwingine hivi na mwingine hivi. Kwa hivyo neno dhahari hapa, an dhahari hina, imekuwa kama ni ziada tu katika maneno. Mtume akaendelea kwa kusema waman yastafif, na yoyote atakayejizuilia na mambo yaliyoharamishwa. Mmojawapo yaliyoharamishwa ni kuomba, ambao ni mkono wa chini tumesema huo. Waman yastafif, na mwenye kujizuilia na mambo yaliyoharamishwa yote, likiwemo jambo la kuomba, anajizuilia, haombi upuzi upuzi. Akizidiwa na haja anamtafuta mtu ambaye anamkinai, wanajuana siri zao, wametoka mbali, huyo ndo anaweza akampa shida zake. Bwana we, leo nyumbani kumekaa vibaya, kisha kadha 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 kadha. Hapiti akatanga majiani, nipe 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 kwa mtu yoyote ambaye hapana, afanye hivyo. Atamchagua yupi msiri wake atakaweza kuhifadhi aibu ile, amstiri kwamba asiseme kwa fulani kanijia na haja zake na hivi na hivi, hapana. Waman yastafif, na mwenye kujizuilia na yote yaliyoharamishwa, yuifahu Allahu, na Mwenyezi Mungu atamzuilia na yeye vile vile asiingie katika mambo hayo. Lakini kwanza atumie mwenyewe kwanza ujasiri wa kujizuilia. Hana ujasiri, amekuwa ni mwepesi, basi na ataachwa kama alivyo. Lakini kama atatumia ujasiri, ajitahidi, na Mwenyezi Mungu atampa nguvu na vile vile. Yuifahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamzuilia asiombe. Waman yastaghni, na yule ambaye atatosheka na halali aliyopewa na Mola wake, yughnihi Llahu, Mwenyezi Mungu atamtosheleza na yeye vile vile. Waman yastaghni, na yule ambaye atatosheka na kile ambacho cha halali kabisa alichopewa na Mola wake, yughnihi Llahu, Mwenyezi Mungu atamtosheleza, ataufunga moyo wake, hatopaparika na alicho nacho mtu, hatohangaika, hatofanya husda, atatosheka na chake yeye atakithamini kuwa ni bora zaidi kuliko yale yote walionayo watu, atajionea upuuzi mtu. Yughnihi Llahu. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia al-Imam al-Bukhari. Inshallah tutakapokuja katika darsa ya Riyadh as-Salihina tutaimaliza tena hadithi hii. Kuna baadhi ya maneno katika lugha hatukuyafasiri, kama neno hili waman yastafif hatukulifasiri, au yughnihi Llahu hatukulifasiri, na baadaye inafuatia madha afada alhadith, hadithi hii imetoa faida nini na nini. Kwa hivyo darasa inayokuja inshallah tutazaidi kuifafanua zaidi hadithi yenyewe. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ارزقنا الحلال ولو كان قليلا وبارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام ولو كان كثيرا إلى يوم أن نلقاك برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم.
ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم ما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس، يا رب أذهب البأس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. استر العيوب واغفر الذنوب. اللهم استر عيوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم بلغنا مما يرضيك آمالنا. اجعل جمعنا هذا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده معصوما ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم أوردنا حوض نبينا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا وعزمنا عزما أكيدا على أننا لا نعصي الله. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا وعزمنا عزما أكيدا على أننا لا نعصي الله. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا وعزمنا عزما أكيدا على أننا لا نعصي الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.